To the logical conclusion.
Naye gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametuma rambirambi kwa familia za watu watano akiwamo mama mjamzito waliopoteza maisha baada ya ukuta kuporomoka huko Miritini kwenye kaunti ndogo ya Jomvu. Akizungumza katika hospitali kuu ya walimu na rufaa ya Pwani ambako alikutana na zaidi ya wafanyakazi 200 wa kawaida, gavana huyo aliwahakikishia wenyeji wa kaunti hiyo kwamba itachukua hatua kali kuzuia majanga kama hayo katika siku zijazo. Gavana pia aliahidi msaada wa kina kwa kila familia zilizoomboleza ikiwa ni pamoja na kuwalipia gharama za matibabu na kusimamia mazishi kama sehemu ya ahadi za serikali ya kaunti katika kipindi hiki kigumu. Alitangaza kwamba serikali ya kaunti itawasilisha malalamishi ya jinai kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP dhidi ya watu watakaopatikana wakijenga majengo au miundo kinyume na sheria bila vibali vinavyofaa.
We are going to provide all necessary information to the DPP and to the DCI ya kwa hawa, hata kama ni kwa charged with murder, because we have tried as much as possible. Pale Utange tunajenga ile sehemu ilikuwa ikinyesha kule sehemu ya Utange ilikuwa ni ziwa, tena maji yalikuwa yanakaa kwa masiku. Tushaweza kuweka investment, mjuaji mwingine anaenda kuweka ukuta bila approval bila nini juu masehemu nyingine. And I had asked CC wa lands na CC wa mambo ya infrastructure wazunguke, hakuna kuoneana huruma, kwa sababu akiumia mtu kila kitu ni juu yetu sisi. Kwa hivyo hakuna kuoneana huruma, ati sijui twamuonea huruma, hakujua, hakufanya nini, sijui nini. Kama watu wamejenga bila idhini, I have told them and there's a team that is going to be going round.